نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kuelekeza sala na salam wa Mtume Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ayuha nas, yako mengi ya kuzungumza katika yale ambayo yanafungamana na dini hii mubarak, dinullahi subhanahu wa ta'ala, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nimelibeba moja katika hayo, nalo ni jambo la wasaya ambao wameutaja salafu hadhihi al-umma ala shabab, nyasia ambazo wamezitaja salafu wa umma huu kuhusiana na vijana, lakini kadhalika la yastaghni anha al-kabir. Yaqulu al-imam Malik ibn Dinari rahimahullahu ta'ala, anasema al-imam Malik ibn Dinari rahimahullahu ta'ala akiwahusia vijana, yaqulu rahimahullah, innamal khairu fi shabab, hakika mambo yalivyo kheri yote ipo katika wakati wa ujana. Innamal khairu fi shabab, hakika kheri ipo katika wakati wa ujana. Al-Sheikh al-Allama Abdul Razzaq ibn al-Muhsin al-Abbadi hafidhahu Allah ta'ala, wakati akisherehesha maneno haya akasema, hadha tanbihun adhimun min Malik ibn Dinari rahimahullahu ta'ala liahamiyati hadhihi almarhala. Anasema huu ni uzinduo mkubwa kutoka kwa Imam Malik ibn Dinari rahimahullahu ta'ala kwa sababu ya umuhimu wa wakati huu, wakati wa ujana. Wa anna shaba idha ahsana istighlalaha hasala khairan adhima, hakika kijana akifanya vizuri kuutumia wakati huo wa ujana, basi itakuwa amevuna kheri kubwa. Kisha akasema wa asbaha ma hasalahu fi shababihi rakizatan wa umdatan wa aslan thabitan. Kisha akasema rahimahullah, na inakuwa kile alichokivuna katika wakati wa ujana wake inakuwa ni msingi huo na nguzo na asli yenye kuthibiti, yabqa ma'ahu ila mamatihi, msingi huo utabaki pamoja na yeye mpaka kufa kwake. Nafaa li nafsihi, msingi huo utakuwa ni manufaa kwa ajili ya nafsi yake, wa nafaa li ummatihi, na ni manufaa kwa ajili ya umma wake, wa nusha li ghairihi, na ni nasaha kwa mwingine.
Kisha al-Imam Zaid ibn Abi Az-Zarqa rahimahullahu ta'ala siku moja wamekaa pamoja na al-Imam Sufyan Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ath-Thawri akasema, anasema al-Imam Abu Zarqa Zaid ibn Abi Zarqa rahimahullahu ta'ala anasema, sisi tulikaa siku moja inda al-Imam Sufyan Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala wa nahnu ala babih, na hali ya kuwa sisi tupo katika mlango wake. Faqala ya ma'shara shabab, akasema enye vijana, taajjalu barakata hadha alilmi, fanyeni haraka, pupieni baraka ya hii ilmu. Fa innakum la tadirun, hakika nyinyi hamjui, la'allakum la tablughuna ma tuamiluna minhu, inawezekana nyinyi msifikie kile ambacho mnachokitarajia katika hiyo ilmu. Liyufid ba'dukum ba'dha, basi baadhi yenu iwafidishe wengine. Sasa katika maeneo haya si jambo la ilmu tu, yako mambo mengi ambayo kijana takiwa ayapupie, lakini kadhalika mtu aliyekongoroka kwa maana mzee hawezi kuyachana mambo haya. Sisi tuko tunajiandaa na mambo mengi, mfano kwenye biashara au kwenye korosho huko kwenye kulima, tunajiandaa sisi na kuingia katika kilimo au kwenye mavuno. Hivyo hivyo wewe ndivyo inatakikana ujiandae na maisha yako ya kesho. Inawezekana hicho ambacho umekipangilia wewe, umekiandaa na mipango yako. Kuna watu walikuwa na mipango katika hii dunia. Aina almuluk, wako wapi wafalme? Wako wapi wale matajiri wakubwa wakubwa? Kuna watu wameacha mali, walikuwa na mipango mikubwa ya hii miji, lakini leo wako wapi? Yuko wapi Firaun ambaye yeye alijinadi kwamba yeye Rabbul Alamin? Aina huwa al'an? Wako wapi kina Haman, akina Namrudu na wengineo katika watu? Tayari hao washaondoka na jambo lao lishaondoka. Vipi hali yako wewe kijana? Lakini kadhalika wewe mzee, tayari ushafikisha miaka 50, miaka 60, unasubiri nini? Mazao yakishakomaa hakuna kinachosubiriwa isipokuwa kuvuniwa tu. Na wewe wakati wako wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala karib, ushakurubia, jiandae kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vijana, usimuone mzee fulani aliyefikisha miaka 70 na wewe ukajipa matumaini kwamba wafika katika wakati huo. La, al-amru hakadha, jambo haliwi kama hivyo, bali jambo ni kinyume chake. Hujaona vijana wewe, vijana wadogo waliozaliwa wana miaka 2, miaka 3 wakaondoka katika hii dunia. Haujaona vijana mfano wako katika wakati uliokuwa nao wewe na miaka uliokuwa nayo wakaondoka katika hii dunia. Kwa jiandae kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijipe matumaini ya kuishi miaka milele. Hakuna mwenye kuishi katika hii dunia atakayekaa milele, hakuna atakayebaki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, fa innakum la tadruna la'allakum la tablughuna ma tu'ammiluna minhu, inawezekana nyinyi msifikie kile ambacho mnachokitarajia. Kadhalika al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala inasema, anawaambia vijana, kathiran ma kana yaqul, alikuwa mara nyingi akisema rahimahullah, ya ma'shara ash-shabab, enye vijana, alaikum bil akhirah, upieni akhira, fanyeni matendo ya akhira, fatlubuha, itafuteni hiyo akhira. Fakathiran ra'ayna, wengi ambao tumeona, man talaba al-akhirata fa adrakaha ad-dunya, wengi ambao tumewaona wameitafuta akhira, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaafikisha kutafuta kwao huko akhira, wakaipata na dunia. Wama ra'ayna ahadan, na sisi hatujamuona yeyote yule, talaba ad-dunya fa adraka al-akhirah ma'a ad-dunya, aliyetafuta dunia kisha akaidiriki dunia pamoja na akhira. Hakuna. Yani mtu amejikita kwenye jambo la dunia, yeye jambo lake dunia tu, jambo la dini yeye hana mpango nalo, si kusoma yeye wala si swala wala mambo ya kheri, hana mpango nayo yeye. Sisi hatujawaona watu kama hao waliofidikia katika dunia huko kisha akaipata akhira. Lakini wangapi katika watu waliotafuta akhira, wakatafuta ilmu, wakatafuta kheri mbalimbali katika kheri Za akhira, lakini wakadirikiwa kuipata dunia. Sasa wengi katika watu hawalitafakari hili, na wao wanaona kwamba wengine wanaona kwamba sisi mpango wetu ni dunia na maisha ndio hivyo, hakuna jambo la akhira, kwa sababu kuna watu ambao wanapinga jambo la kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu, achilia mbali katika nchi zingine hizo, watu humu Tanzania na katika miji yetu, Muislamu na anaitakidi kuwa yeye ni Muislamu, kila unavomlingania kwamba kuna jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna hili, yeye hana mpango huo. Akwambia huku ni kujichelewesha bure tu, huku ni kujichelewesha. Hakuna jambo kwamba sisi tutaenda kuadhibiwa huko, kuna kheri, kuna jambo hili, hakuna. Sasa mara kumi kwamba wewe ujiminya katika kheri, alafu ukienda kwa Allah ukutane naye, ila wewe ambayo leo waacha kujiminya katika mambo ya kheri na huamini kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu mbaya zaidi uje kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuhim kwamba tujiminye katika mambo ya kheri. Kisha al-Imam Uqba ibn Abi Hakim anasema kunna najlis, tulikuwa sisi tunakaa, ila Auni ibn Abdullah, kwa Auni ibn Abdullah, fayaqulu lana, kisha anatuambia sisi, ya ma'shara shabab, enye vijana, qad ra'ayna ash-shababa yamutun, sisi tumeona vijana wengi wanakufa. Qad ra'ayna ash-shababa yamutun fama yuntadharu bilhasadi idha balagha al-minjal, vipi kunasubiriwa kuvuniwa pindi kifaa cha kuvunia kikishaingia shambani tayari, wakati wa kuondoka wewe kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ushafika, minjal tayari ishafika kwako wewe. Sasa tujitahidi kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiminya kwake Allah Jalla wa Ala. Imekuja katika hadithi ambayo nyinyi mnaifahamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumwambia Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu akasema, idha amsayta fala tantadhiri almasaa wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa khudh min sihatika limardik wal hayatika limautik. Anasema Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu kwamba wewe ukifikiwa na wakati wa asubuhi kuitenda amali fulani, usiicheleweshe hiyo ukafanya taswif kwamba hili nitakuja kulifanya baadaye, au ukafikiwa na wakati wa jioni na amali fulani ukaichelewesha amali hiyo kwamba nitakuja kufanya wakati wa asubuhi. Hapana, jiminye, kwa sababu hujui kama kesho wafika wewe. Sasa al-Imamu Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala yeye anasema yajibu ala man la yadri mata yabghatuhu al-mautu an yakuna musta'iddan, inatakikana kwa yule ambaye hafahamu ya mauti awe ni mwenye kujiandaa, wala yaghtarra bishababi, na wala asighurike na ujana wa siha na ule uzima alokuwa inna, kwa sababu wachache wanaokufa wazee mara nyingi vijana kuliko wazee. Na ukiangalia katika hii miji humu, wewe iangalie, geuka mwangalie mwenzako, utakutana nayo ni kijana, sio mzee. Sasa sije ukaghurika eti kwa sababu mzee mmoja amepewa umri ana miaka 100 na wewe ukawa na tamaa kwamba na mimi nitafika huko bwana, nitafika hata miaka 80 hivi, kuanzia hapo sasa ndo nitafanya mambo ya kheri. Acha ujinga wa namna hiyo, jiminye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umri wako ni jambo ambalo amelibeba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayefahamu kesho yake. Tujitahidi kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Sheikh al-Allama Abdul Razzaq ibn al-Muhsin al-Abbadi anasema washahidu dhalik, na ushahidi wa hilo, annaka idha nadharta al-usar, hakika wewe ukiangalia familia leo, fatajidu al-muammarina qilla, utakuta wale wenye kupewa umri ni wachache mno. Leo wazee katika miji wamepotea,